Kutoka kuuza mitumba Afrika Mashariki mpaka kwa mshika fedha wa Korea Kaskazini. Huu ni mkasa wa kipekee wa Ramon Abbas au Hushpuppi. Na hii ni sehemu ya mwisho. Mwandaaji ni Habibu Anga, mimi naitwa Ananias Edgar. Mwezi Februari mwaka 2019 wakaingia kazini. Hapo nieleze kwa kifupi sana tumalize hii makala. Mwezi huu wa Februari wadukuzi wa kikundi cha Lazarus wakapenyeza kirusi cha kompyuta kwenye mifumo ya kompyuta ya benki ya Valletta. Kwa muda wa wiki nzima wadukuzi walikuwa wanahamisha fedha kwa siri mpaka kufikia kiasi cha dola milioni 50. Ndipo watu wa benki wakangamua kuna miamala ya utata inafanyika kwenye benki yao. Kilichokuwa kinafanyika, Hushpuppi alikuwa anawapatia wadukuzi akaunti za benki kisha wadukuzi wanahamisha fedha na kisha fedha hizo ambazo zinakuwa kwenye akaunti za vijana wa Hushpuppi zinahamishiwa kwenye Bitcoin na nyingine zinatolewa kidogo kidogo kwenye ATM. Jumla Hushpuppi alikuwa amewapatia kikundi cha Lazarus akaunti zipatazo 47 ambazo zilipokea fedha na kuhamishwa kununua Bitcoin. Walikuwa wananunua Bitcoin sababu huwezi kutrace Bitcoin au kujua mmiliki wake au miamala yake, lakini thamani ya fedha inakuwa imetunzwa vyema kabisa. Tukio hili lilipotokea, serikali ya Malta walipata msaada wa karibu kabisa toka FBI ya Marekani. Katika hiyo dola milioni 50 ambayo ilihamishwa, walifanikiwa kurecover dola milioni 24, lakini dola milioni 26 akina Hushpuppi waliweza kuzibadili kwenda Bitcoin na nyingine kuwithdraw. Unaweza kuona tukio hili lilikuwa na mafanikio ya asilimia 52. Yaani waliweka mfukoni dola milioni 26 kati ya dola milioni 50 waliohamisha. Tofauti na tukio la Benki Kuu ya Bangladesh ambalo lilikuwa na mafanikio ya asilimia 20 pekee. Kwa hiyo waweza kuona effect ya Korea Kaskazini kumuhusisha Hushpuppi kwenye huu mchoro wao. FBI waliingilia swala hili baada ya kuwepo kwa dalili ya uhusika wa kikundi cha Lazarus. Kwa ufupi tu ni kwamba Korea Kaskazini wana idara ya siri inaitwa Bureau 39. Hawa Bureau 39 wana jukumu la kutafuta fedha za kigeni kwa ajili ya nchi yao. Zamani hii idara ilikuwa ni kamati ya fedha ya chama cha kikomunisti cha Korea Kaskazini Hanja. Lakini siku hizi idara hii imejikita kwenye kutumia njia haramu kupata fedha za kigeni kwa ajili ya nchi yao. Katika shughuli nyingi walizonazo, mojawapo ni kuratibu hiki kikundi chaitwa Lazarus au watu wengine kwenye ulimwengu wa tehama hupendelea kuwaita Hidden Cobra au Guardian of Peace. Kikundi hiki kimejikita zaidi kwenye kufanya mashambulizi ya kimtandao na udukuzi dhidi ya taasisi za fedha na makampuni makubwa ya kimataifa. Kwa muhtasari huo, naamini unaweza kuelewa kwa nini ilipoonekana dalili ya uhusika wa Lazarus kwenye tukio hilo, FBI ikabidi waingilie kati kutokana na uhasama uliopo kati ya Marekani na Korea Kaskazini. Baada ya FBI kuingilia na kufanya uchunguzi ndipo hapo sasa wakagundua uhusika wa kikundi cha Lazarus. Na mbaya zaidi wakagundua Ramon Hushpuppi ndiye amehusika kupokea na kutakatisha fedha hizo. Baada ya FBI kuingilia na kufanya uchunguzi ndipo hapo sasa wakagundua uhusika wa kikundi cha Lazarus, na mbaya zaidi wakagundua Ramon ndiye amehusika kupokea na kutakatisha fedha hizo. Na huo ndio mstari ninaosema Ramon aliuvuka. Hilo ndilo kosa kubwa alilolifanya mpaka leo hii kuwa gerezani. Baada ya Hushpuppi kuvuka huo mstari, ndipo FBI wakaagiza idara ya CIA, yani idara ya ujasusi ya UAE, kumchukulia hatua Hushpuppi sababu alikuwa ni mkazi wao wa kudumu jijini Dubai. Walikuwa wanahofia ushirikiano wa Hushpuppi na Korea Kaskazini, Utakuja kuzaa madhara makubwa kuliko kupotea kwa fedha pekee. Idara za ushushushu za CIA, FBI na Dubai Police Force waliunda kikosi kazi maalum kwa ajili ya kufuatilia nyendo za Hushpuppi. Operation hii ya kumfuatilia Hushpuppi pamoja na kukusanya ushahidi dhidi yake ilipewa codename ya Operation Fox Hunt 2. Kwa muda wa karibia miezi 10 kuanzia Agosti mwaka 2019 mpaka Juni mwaka 2020, kikosi kazi hiki walikuwa wanafuatilia kwa umakini mkubwa kila hatua ya Hushpuppi, kila anachofanya, kila anachoweka mtandaoni, kila anayeongea naye na kila mahala anakotembelea. Baada ya kukusanya ushahidi wa kutosha, hatimaye usiku wa Juni 19 mwaka 2020, polisi wa Dubai wakiongozana na special agents kadhaa wa FBI walivamia nyumba sita kwa mkupuo jijini Dubai. Nyumba hizi zote sita yalikuwa ni makazi ya Hushpuppi. Nyumba nyingine hizo alikuwa amepanga kwa ajili ya vijana wake. Hushpuppi mwenyewe alikamatwa kwenye makazi yake ya kifahari ya Palazzo Versace. Yeye pamoja na genge lake lote la Dubai walikamatwa na kusafirishwa kwenda nchini Marekani. Picha hii hapa ikimuonyesha Hushpuppi akiwa mikononi mwa maafisa wa usalama siku alipokamatwa. Pia washirika wake wengi wa Marekani, kama vile mpenzi wake Fashiola na mwanadada Agbabiaka, nao pia tayari wamekamatwa na washirika wengine wangali wakiendelea kutafutwa. Kuna vitu vingi sana kuhusu kesi hii maana bado ingali inaendelea. Japokuwa kwa mashtaka ya awali tayari Hushpuppi amefikia makubaliano na mwendesha mashtaka, yani plea bargaining, na amekubali mashtaka kadhaa. Lakini bado hukumu yake. Na bado pia kuna mashtaka mengine tutegemee dhidi yake. Hivyo tutajifunza mengi zaidi na zaidi kadri mkasa huo unavyokwenda. Tutaendelea kujifunza mengi zaidi juu ya ulimwengu wa hatari na anasa na fahari ambao alikuwa naishi Ramon Abbas au Hushpuppi. Sasa nimalizie makala hii kwa kuelezea nini hatima ya Akwete. Sasa sijazungumzia nini ilikuwa hatima ya yule bwana mdogo wa Kenya, ambaye anapenda sana kuja hapa jijini Dar es Salaam, kijana Akwete, yaani Abdurrahman Imran Juma. Huyu bwana mdogo naye alikamatwa. Ila bahati yake ilikuwa nzuri maana alikamatwa hapo nchini kwake Kenya. Mara ya mwisho nafuatilia nyendo za kijana huyu, DPP wa Kenya Bwana Noordin Haji kupitia mwendesha mashtaka mwandamizi wa serikali Bi Catherine Mwaniki alikuwa amepeleka ombi kwa hakimu mfawidhi hapo Nairobi kuitaka mahakama itoe waranti kuruhusu extradition ya Akwete kwenda Marekani. Yani kwamba Akwete akabidhiwe kwa Marekani na akajibu mashtaka yake huku Marekani. Sababu huku Marekani ndiko ambako wamefunguliwa mashtaka. Waendesha mashtaka wa Marekani wamemfungulia Akwete mashtaka 66 huko California. Mashtaka hayo yanahusu wizi, kughushi, kupanga njama na utakatishaji fedha. Na yule swahiba wa Akwete, yule mwanasheria Duncan Okachi, ambaye akaunti za kampuni yake ya uwakili ya Okachi and Partners Advocates zilitumika kupitisha fedha ambazo Akwete na Hushpuppi walikuwa na mtapeli yule mfanyabiashara wa Qatar. Ajabu ni kwamba Duncan Okachi hajakamatwa wala kufunguliwa mashtaka na Marekani wala serikali ya Kenya. Jamaa yuko mtaani na mwaka jana alikuwa busy na kampeni za urais akiwa kwenye kamati ya ushindi ya Odinga kwa jiji la Nairobi. Lakini Akwete tunategemea mahakama itatoa waranti na ataendelea kuunganishwa na Hushpuppi huko nchini Marekani. Na huo ndio mwisho wa simulizi ya Hushpuppi. Mwandaaji ni Habibu Anga, mimi naitwa Ananias Edgar.